Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, WHO yasema hakuna hazina kubwa zaidi duniani kuliko afya. Huko Sudani Kusini, wanawake wabubujika machozi mbele ya wajumbe wa kikao cha kusaka amani kinachofanyika huko nchini Ethiopia. Na mashinani basi hii leo tunaangazia masuala ya misitu na umuhimu wake katika jamii. Tunabisha hodi nchini Tanzania. Karibu basi ungana nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2018. Tuanze basi habari zetu. Wakati dunia hivi sasa ikikabiliwa na changamoto chungu nzima zinazoongeza mzigo katika huduma za afya, iwe vita, majanga ya asili, mabadiliko ya tabia nchi na hata milipuko ya magonjwa, hakuna kilicho muhimu kama vile kuwa na afya njema na bora. John Kibego anafafanua zaidi.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus wakati akifungua baraza kuu la 70 la afya dunia hii leo mjini Geneva, Uswisi, na kuongeza kwamba
There is no commodity
Hakuna bidhaa yoyote iliyo na thamani zaidi ya afya. Ni taasisi iliyo na jukumu la kutetea afya ya watu bilioni 7. Hivyo inabeba jukumu kubwa na ni lazima iwe katika kiwango cha juu.
and must be held to high standards.
amesema na kumbusho kubwa la wajibu huo ni pale panapojitokeza milipuko ya magonjwa na kudhihirisha umuhimu wa watu ambao WHO inawahudumia. La msingi ni kujiandaa, akitolea mfano wa mlipuko wa Ebola unaoendelea hivi sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, akisema ingawa mlipuko umeingia mjini, lakini maandalizi ya kukabili ni mazuri kuliko ilivyokuwa 2014. Naye Dr. Peter Salama, naibu mkurugenzi mkuu wa masuala ya dharura WHO, akifafanua kuhusu kuanza leo kwa chanjo ya mzunguko ya Ebola ambayo bado iko kwa majaribio itwayo Zaire Ebola Virus na ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa huko Guinea, amesema
It's called ring vaccination because this is not a regular mass immunization campaign where you vaccinate the entire population of a geographical area.
Inaitwa chanjo kwa mfumo wa mzunguko kwa sababu hii si kampeni ya kawaida ya chanjo ambayo unapatia chanjo wakazi wote wa eneo fulani.
This is very targeted. So you basically identify a case and you identify all of those people who have had contact with that case and the contacts of the contacts, including health workers, and that provides the ring, if you like, or the rings around the case.
Hii inawalengwa. Kimsingi unabaini mgonjwa, alafu unabaini watu wote waliokuwa karibu na mgonjwa huyo na wengine waliokuwa karibu na hao, wakiwemo wahudumu wa afya, na hiyo inakupatia mzunguko uliomzingira mgonjwa.
So very different and much more targeted.
Baraza hilo kuu la afya duniani limewaleta pamoja nchi wanachama, wataalamu, wadau wa afya na wanaharakati kutoka kote duniani na linakunja jamvi 26 Mei.
Wajumbe na viongozi wa kidini kutoka Sudani Kusini wanaohudhuria mkutano wa ngazi za juu wa jukwaa la kuongeza matumaini ya amani nchini mwao wamejikuta wakibubujika machozi kutokana na mateso waliyoshuhudia nchini mwao. Grace Kaneiya na taarifa kamili.
Lord have mercy on South Sudan. Lord, hey, Lord,
Vilio hivi vya wajumbe wanaoshiriki kwenye mkutano wa pande zote zinazohasimiana nchini Sudan Kusini, na ni wakati wa mkutano huo mjini Addis Ababa, Ethiopia, na lengo ni kushawishi pande kinzani Sudan Kusini ziheshimu mkataba wa kusitisha mapigano uliotiwa saini mjini humo mwaka 2015. Kwa mujibu wa Radio Miraya ambayo ni ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini UNMISS, wawakilishi wa wanawake kutoka Sudan Kusini Amir Deng na Sara Nyanek waliwaomba waumini wapige magoti kuombea wanaume na watoto pamoja na jamaa zao waliopoteza maisha yao, wakiuliza ni vipi wanaweza kuwashawishi viongozi wa kisiasa nchini mwao walete amani.
Will we ask further because we are completely finished, Lord?
Naye askofu wa kanisa ya Kiinjili huko Akobo John Jok alibubujika machozi kutokana na vifo vilivyosababishwa na vita vya kisiasa pamoja na kikabila, akisema hajui la kusema.
Lord, Lord have mercy.
Ameongeza kuwa alichoshuhudia Akobo ni mateso pamoja na shida ambavyo havipaswi kuendelea.
Lord, Lord, Lord.
Punde basi ni mashinani, na leo tunabisha hodi nchini Tanzania kwake Dr. Ezekiel Mwakalukwa. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, na mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele. Huduma ya intaneti iliyofungwa katika kambi ya wakimbizi huko jimbo la Diffa mashariki mwa Niger imeanza kuzaa matunda kwa mashirika misaada ya kibinadamu pamoja na wakimbizi. Maelezo kamili basi anakuletea Patrick Newman.
Hapa ni katika kambi ya Sayan Forage jimboni Diffa ambako kwa muda mrefu huduma ya mawasiliano ilikuwa kikwazo. Hata hivyo, shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR kwa msaada wa wahisani kutoka Luxembourg walifanikiwa kufunga mitambo ya intaneti ili kutatua tatizo la mawasiliano. Ikipatiwa jina la emergency.lu, huduma hiyo imekuwa msaada mkubwa wa mawasiliano kwenye kambi hii yenye idadi wakimbizi 200,000. Alphonse Munyaneza ni mkuu wa ofisi ya UNHCR kusini mwa jimbo la Diffa.
Sayam Forage is a challenging camp. It's in the middle of nowhere.
Sayam Forage ni kambi iliyoko katika mazingira magumu mno.
When you arrive in Sayam Forage, you have the impression that someone just planted a camp in the middle of the desert.
Inapatikana katikati mwa jangwa. Ukifika Sayam Forage utafikiri watu waliamua kufungua kambi ya wakimbizi katikati mwa jangwa.
There is no phone lines there. The temperatures are so high.
Hakuna simu, hali ya hewa ni joto kali sana.
A camp in the middle of the desert. There is no phone lines there.
Hivyo upatikanaji wa mtandao wa intaneti unakupa uhakika katika ufanisi wa kazi na huduma zetu.
The temperatures are so high. So connectivity gives you more efficiency in your service delivery.
Upatikanaji wa intaneti kambini hapa unarahisisha pia huduma kama vile za afya, vitambulisho kwa ajili ya wakimbizi na pia sekta ya elimu, kama anavyoeleza Alessandra Morales, mwakilishi wa UNHCR Niger.
The connectivity project is allowing partners to speak the same language, to understand the same priorities, on the same priorities.
Mpango wa huduma ya mtandao unawapa washirika uwezo wa kuzungumza lugha moja na kuwa na nia katika shughuli zinazotakiwa kupewa kipaumbele. Inawajumuisha wote, na ni kupitia ujumuishwaji huo ndipo tunaweza kuwa na uhakika ya kwamba hakuna anayeachwa nyuma.
It's inclusiveness. And through our inclusiveness, then we can guarantee that others are not left behind.
Kupitia huduma hii ya intaneti, mashirika ya misaada ya kibinadamu yanapata fursa ya kuwasiliana na asasi za kiraia, serikali na mashirika mengine katika nyakati za dharura, majanga na mahitaji mengine muhimu ya kibinadamu.
Sasa basi umewadia wakati wa mashinani. Tunakutana basi na Dr. Ezekiel Mwakalukwa, mkuu wa idara ya misitu na nyuki katika Wizara ya Maliasili nchini Tanzania, akizungumzia umuhimu wa misitu katika maisha ya binadamu.
Tutunze mazingira ili ipate kututunza, kwa sababu ukiharibu mazingira na yenyewe inakuharibu. Kwa hiyo tushirikiane katika kuhifadhi mazingira. Kuhifadhi mazingira ni kazi kubwa, inahitaji utaalamu, inahitaji resource kubwa kwa maana ya fedha, na ndio maana jukwaa hili linajaribu kushawishi mataifa mbalimbali ambayo yameendelea yaweze kuchangia ili kwamba hii misitu ambayo ipo katika sehemu mbalimbali duniani ihifadhiwe. Tunatambua kabisa kwamba watu wanahitaji rasilimali ya misitu kwa ajili ya matumizi yao mbalimbali ikiwepo kujenga pamoja na chanzo cha nishati, lakini tupate hayo mahitaji katika misitu iliyokuwa imetunzwa vizuri. Kwa tupate kwa misingi ya njia endelevu, tunaita sustainable forest management. Kwa sote kwa pamoja tukishirikiana tutapata hayo mahitaji ambayo tunahitaji vizuri, na mazingira haya yatatuhifadhi sisi wenyewe.
Naam, basi kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo natamatisha habari za UN kwa siku hii ya leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa New York, Marekani. Tukutane basi tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia basi kumbuka kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.